Sasa kusudi la Ukristo. Unajua tuna tatizo kubwa kwenye Ukristo, sio hapa Tanzania au Zanzibar tu, hata Marekani, Ulaya, popote unapoenda unakuta watu hawaelewi kusudi la kuwa Mkristo. Kusudi la kuwa Mkristo. Wengi wanafikiri ni kuhusu kupokea tu kutoka Mungu. Wanahisi ni Ukristo ni kuenda na kuomba, kumpokea Yesu, kutubu dhambi, halafu kuenda kanisani, kujitahidi kutotenda dhambi na kungoja siku moja tufike wapi? Mbinguni. Lakini kumbe kusudi la Mungu ni kubwa zaidi kuliko hii. Yeye hataki tu wewe sasa umpokee siku moja, anaweka jina lako kwenye kitabu cha uzima, basi labda unaenda kanisani, labda unajaribu kuepuka dhambi, na siku moja unaenda mbinguni. Sio hivyo tu. Hatusubiri kuenda mbinguni ili sasa tumjue Mungu, ili sasa tujue furaha wake na utukufu wake. Habari njema ni hii. Sio tu kwamba Mungu anataka kutuleta mbinguni. Habari njema ni hii, Mungu anataka kuleta mbingu mbinguni na kuweka mbinguni ndani yako. Lengo lake sio tu kukupeleka mbinguni. Kusudi lake kubwa ni kukubadilisha wewe na kukujaza wewe na utukufu wake, kukujaza wewe na mbinguni, ili sasa wewe popote unapoenda unaanza kudhihirisha ufalme wake, unaanza kuleta ufalme wa mbinguni. Amen. Kwa hiyo kusudi unapokuja kanisani, sio lengo tu kukaa na kupokea alafu kutoka. Lengo ni wewe sasa ubadilishwe. Lengo ni wewe umjue yeye, umuone yeye. Alafu ukibadilishwa, ukijana mbingu, unatoka nje, utaleta mabadiliko na nuru duniani kote. Amen. Na hii pia ni kusudi ya mafunzo haya. Kusudi letu hapa sio tu kujenga maarifa. Lengo letu hapa tu sio tu kupata kubarikiwa na Mungu. Lengo letu ni kumjua yeye sana na kubadilishwa naye, ili sasa sisi tumdhihirishe yeye duniani. Na kusudi lake yeye pia ni hivyo. Ni kwa wewe yule mtu wa zamani akufe, apite kabisa, halafu Kristo ndani yako ainuke, wewe ubadilishwe kabisa na utukufu wake, halafu kwenda mbinguni, kwenda duniani kote na kubeba utukufu huo. Amen. Kwa hiyo mstari wa msingi wa mafundisho haya na pia mstari wa msingi wa mafunzo haya ipo katika Wakorintho wa pili 3:18. Inasema hivi: nasi sote tukiwa na nyuso zisizotiwa utaji, tunadhihirisha utukufu wa Bwana kama kwenye kioo, nasi tunabadilishwa ili tufanane naye toka utukufu hadi utukufu mkuu zaidi utokao kwa Bwana ambaye ndiye Roho. Haleluya. Hapa kwenye mstari tunaona mambo machache. Tunaona inaanza, kila kitu inaanza na kumwona yeye. Tukiwa na uso zisizotiwa utaji, maana yake ukiwa na utaji huwezi kuona. Kama inaondolewa unamwona. Halafu moja kwa moja ukimwona yeye, inasema tunadhihirisha au tunarudia utukufu wake kama kwenye kioo. Unajua wewe ni kioo, na kusudi la maisha yako ni kubeba mfano wa Mungu, ili watu wakione wewe wamuone Mungu, ili sasa yeye adhihirishe utukufu wake kupitia wewe. Lakini kama kioo haitazami mtu, itarudisha nini? Kioo inarudisha ile ambayo ipo mbele yake. Amen.
Kioo inarudisha kila kitu ambayo ipo ndani yake, na watu wote ni kama vioo. Ukiona mtu barabarani amejaa na uchungu au hasira au mambo mabaya, anarudisha tu ile ambayo anatazama. Ni kioo tu. Saa zote anatazama mambo mabaya, kwa hiyo sasa anarudisha ile ile. Lakini Mungu anatualika sisi tumuone yeye, halafu tutabadilishwa. Nasema tukimwona yeye tutabadilishwa na tutafanana naye. Haya sio maneno tu wa theolojia, sio maneno tu wa kawaida wa oh, hii maneno mazuri. Hapana, hii ni maneno ya ukweli. Kila kitu ambayo Yesu alifanya, kila kitu ambayo Yesu alikuwa, anataka wewe pia uwe. Tumfanane yeye kabisa, 100%. Wewe uwe mfano wa Mungu hapa duniani. Watu wakikuona, wakikutazama wewe, wamwone Mungu. Amen. Na tunaenda utukufu hadi utukufu hadi utukufu hadi utukufu. Na hii haishi mpaka imekamilishwa kabisa. Mpaka wewe unafanya kazi ule ule ambao Yesu alifanya. Amen. Kwa hiyo unataka kubadilishwa. Tatizo ya Wakristo wengi ni wanakuja kanisani kwa kubarikiwa, kupokea, sio kubadilishwa. Lakini ukielewa jambo hili, uko hapa sasa kubadilishwa, itakuwa nzuri sana. So sasa lengo lako na lengo la Mungu ni sawa sawa. Amen. So lengo lake ni kukubadilisha. Hataki tu upokee uzima wa milele siku moja uende pale, lakini hubadilishwe. Lengo lake ubadilishwe kabisa. Amen. Lakini shida nyingine, watu wengi hawajui jinsi ya kubadilishwa. Wanajaribu katika namna fulani ambayo sio njia ya kimungu. Wanajaribu kwa nguvu zao kujibadilisha. Na ukipita njia ambayo sio ya kimungu, unajaribu kubadilisha, hata kama moyo wako ni nzuri, lengo lako ni nzuri, ukipita njia mbaya, huwezi kufanikiwa. Mungu pia ametengeneza njia na ameweka wazi jinsi sisi tunaweza kubadilishwa ili tumfanane Mungu kabisa. Na kuna hatua tatu ambazo tutaenda kuangalia. Ya kwanza ni kuandaa moyo wako. Kuandaa moyo wako kwa ajili ya kazi ya Mungu. Ya pili, kuondoa utaji. Uliona tulisoma pale kwa uso usizotiwa utaji. Hatua ya pili, kuondoa utaji. Hatua ya tatu ni kunyenyekea kwake, kumruhusu yeye sasa ajidhihirisha kupitia sisi. Amen. Si hii nitawaambia sio kazi ngumu sana. Sio kazi ambayo inahitaji watu wenye akili kubwa sana, wa doctorate, wa master's degree. Hii ni jambo ambalo hata watoto wanaweza kuelewa. Kwa hiyo Biblia pia anasema tunahitaji imani ya kitoto. Hatua 1 2 3 tu. 1 2 3. Lakini tukienda nje ya mambo haya, tuna watu wengi kwenye madini wanaongeza hatua ya 4 na 5 na 6 na 7 na wanakwama kabisa katika sheria na hawafiki ile lengo. Lakini Mungu ameandaa njia kwa ajili yetu. Kwa hiyo tuangalie hiyo hatua ya kwanza, kuandaa moyo wako. Nitasoma Yohana, waraka wa Yohana wa kwanza 3 mstari wa kwanza mpaka 3, inasema hivi: Tazameni ni pendo kuu namna gani alilotupa Baba, kwamba sisi tuitwe wana wa Mungu. Katika mambo haya yote Mungu ni mwanzishi. Biblia inasema kabla hujazaliwa tayari ulichaguliwa kuwa mwana wa Mungu. Amen. Namna gani alilotupa Mungu pendo kubwa. Na ndivyo tulivyo. Kwa sababu hii ulimwengu haututambui, kwa kuwa haukumtambua yeye. Wapendwa, sasa tu wana wa Mungu, lakini bado haijadhihirika tutakavyokuwa. Unafahamu? Wewe ni mwana wa Mungu. Sema mimi ni mwana wa Mungu.
Mimi ni mwana wa Mungu.
Lakini bado haijadhihirika tutakavyokuwa. Amen. Maana yake tunaenda utukufu hadi utukufu, tunaenda sehemu fulani. Sisi wana wa Mungu, lakini bado hatujabadilishwa kabisa.
Kumfanana yule mwana wa kwanza wa asili wa Mungu ambaye ni Yesu. Inaendelea inasema, lakini twajua ya kwamba yeye atakapodhihirishwa, yeye maana yake ni Yesu, atakapodhihirishwa tutafanana naye.
Amen.
Kwa maana tutamwona kama alivyo. Na mimi nitakuambia siri hapa. Hapa Biblia haongei kuhusu siku moja Yesu anaporudi kwenye mawingu. Hiyo ni invitation, ni maaliko ya sasa hivi. Yesu alipokuja duniani alisema ufalme wa Mungu umefika. Upo. Upo mkononi, inasema kwenye lugha ya asili. Tunaweza kuigusa, tunaweza kuishika sasa hivi. Yesu amefungua milango yote ya mbingu na ametualika katika ukaribu naye. Yeye atakapodhihirishwa tutafanana naye, kwa maana tutamwona kama alivyo. Unaona hii? Rahisi sana. Ukimwona yeye tu utafanana naye. Halafu mstari ya mwisho ya 3 inasema, kila mmoja mwenye matumaini haya ndani yake hujitakasa kama vile yeye alivyo mtakatifu. Amen.
Amen.
Sasa hii maana yake nini? Kila mmoja mwenye matumaini haya. Wewe unatumaini haya? Unatumaini kumuona Yesu, kumuona Bwana na kubadilishwa na kufanana naye.
Ndio.
Kwa hiyo sasa inaeleza ufanye nini? Kama unatumaini haya, jitakase. Jitakase. Haisemi jitakase ili sasa ufike mbinguni. Haisemi jitakase ili sasa Mungu akupende au akuchague. Tayari umekuwa mwana wa Mungu. Hapa tulisoma mstari wa kwanza. Tayari Mungu anakupenda, amekuchagua. Sisi sasa kwa nini tunataka kujitakasa? Kwa sababu tunataka kumuona yeye. Na dhambi ni kama ule utaji ambao inatufunika tusimwone, inapofesha. Ukijitakasa na kuambia utamwona. Ni ahadi ya Mungu, ya Biblia hapa hapa. Kama unatumaini hiyo. Biblia inasema hivyo hivyo katika Mathayo 5 mstari wa 8. Inasema heri wenye moyo safi. Endelea. Kwa maana watamwona Mungu. Oh, sasa Biblia mara mbili imetuahidi jambo hili. Amen. Heri wenye moyo safi, kwa maana yeye atamwona Mungu. Unataka kumwona Mungu? Habari njema ni hii, huhitaji kusubiri mpaka kifo. Watu wengi wanasubiri kifo. Wanafikiri wokovu ni kifo. Nateswa, maisha ngumu, Mungu yuko mbali, nikikufa mwisho wa siku nitapata mwili mpya, nitakuwa na Mungu. Alafu wanalalamika maisha mzima, wanaishi katika udhaifu na wanaleta giza tu, hawaleti utukufu. Lakini kumbe Mungu ameshatuambia tukisafisha mioyo yetu, tukiwa na tumaini hii kumwona yeye, tutamwona, tutabadilishwa naye. Amen. Na kwa nini sasa, kwa nini unataka kuepuka dhambi? Kwa nini unataka kuwa safi? Sio kwa sababu ya sheria, sio kwa sababu ya hofu, sio kwa sababu unaogopa utatupa kwenye kuzimu. Haleluya. Ni kwa sababu unampenda yeye. Ni kwa hiyo Biblia inasema kuna agizo kubwa sana kuliko yote, kumpenda Mungu. Kuna amri kubwa, kumpenda Mungu. Kwa sababu ukimpenda Mungu sasa utafanya kila kitu kingine kwa ajili yake. Utajitakasa kwa ajili ya upendo. Kwa hiyo hofu, aibu sio motisha nzuri kwa ajili ya kuishi maisha takatifu. Motisha nzuri ni kwamba Mungu amekualika wewe kumuona yeye. Anataka kujidhihirisha kwa ajili yako kumuona. Kilichobaki tu ni kuondoa utaji, kujitakasa, kusafisha moyo. Kutakasa moyo maana yake nini? Shida ya binadamu ni hiyo, mioyo yetu imegawanyika. Si ndio? Tunasema, nataka kuamka mapema kesho na kufanya mazoezi. Asubuhi inafika, nataka tu baki, bora nilale kidogo, nitalala, sitafanya mazoezi leo.
Tumegawanyika. Tunasema moja, tunafanya kitu kingine. Tunataka siku moja tunataka kufanya hivi, siku nyingine hatutaki kufanya. Siku moja tunampenda mke wetu, siku ya pili hatumpendi. Siku moja tunataka kwenda kufanya huduma, siku ya pili hatutaki. Unaona, tunabadilika, tunabadilika, tunabadilika. Shida ya binadamu ni kwamba tumegawanyika. Mioyo yetu imevunjika. Kuna pisi moja hapa inataka dhambi, pisi nyingine inataka utukufu wa Mungu, pisi nyingine, sehemu nyingine inataka kupendeza watu, pisi nyingine inataka kupendeza mtu, Mungu. Tumegawanyika. Sehemu moja tunataka kuwa mtajiri, sehemu nyingine hatujui nini tunachokitaka. Lakini tukitakasa moyo wetu, maana yake kama kuna maji safi, maana yake hakuna kitu kingine ndani yake, ni maji tu. Moyo safi ni ule moyo ambao unataka kitu kimoja tu, haijagawanyika. Amen. Kwa hiyo nauliza, hii ni moyo wako? Moyo wako ndio huu, kumjua yeye? Au labda moyo wako ni kumtumia Mungu kwa ajili ya faida yako. Labda unamtafuta tu wakati una shida. Naomba, okay, sasa na maombi, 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 nafunga na nini. Okay, nimepona, sawa. Okay, Mungu. Sasa niko, oh, Mungu nahitaji pesa, nisaidie, nisaidie. Okay, sasa naenda kutoa sadaka, sasa naenda kusifu na kuomba na nini. Unapata pesa, okay, sawa. Asante, naacha tu. Au labda hata unasahau hata kumshukuru. Jamani, hii ni tatizo la msingi kwa Wakristo wengi. Wote wanamtazama mikono yake Mungu. Wanatazama, Mungu utanipa nini? Utanipa nini? Naweza kupata nini kutoka wewe? Nipe pesa, nipa maarufu, nipe sijui afya njema, nipe familia nzuri, nipe mke. Tunapomtafuta Mungu mara nyingi tunatafuta tu mikono wake. Lakini watu wachache ni wale ambao wanasema nataka uso wako. Sijali hata nikikufa, hata kama nakuwa maskini, hata kama sipati mke au mume, hata kama sipati watoto, hata kama unaniita kwenda mlimani sehemu fulani na kuishi mbali sana na familia, nataka uso wako tu. Hawa watu ni wachache. Ukisoma hata Biblia ni wachache sana. Na Mungu alisema, huyu mtu rafiki yangu, huyu mtu ana moyo safi, huyu mtu kweli ananitaka, sio tu wakati ana shida. Kwa hiyo jiulize. So Wakristo hii ni kawaida. Na ni kawaida tu. Watu wanakuja kwa Yesu mwanzoni kwa sababu wanahitaji kitu. Sijui story yako, lakini nafikiri uliokoka kwa sababu ulihitaji kitu kutoka kwa Mungu. Mimi niliokoka kwa sababu niliogopa kuzimu. Nilipokuwa umri wa 6 nilisema sala ya toba, sio kwa sababu nilitaka kumjua Mungu, sio kwa sababu nilimpenda, sio kwa sababu nilikuwa na ufunuo wa utukufu wake. Hapana, nilisikia tu ujumbe kuhusu kuzimu, nikasema, sitaki kwenda pale. Mungu, tafadhali nisamehe, natubu dhambi zangu. Na kama mara elfu kama mara 100 nilisema sala ya toba wakati nilikuwa mtoto. Lakini ilikuwa tu kiburi na ubinafsi. Natafuta, okay, naweza kupata nini kutoka Mungu? Oh, Mungu ananipa msamaha, sawa, nitachukua. Lakini kumjua yeye sikujali. Na Wakristo wengi, na hii ni kawaida tu, tunaanza hapa. Tunapokuja kanisani, tunakuja kanisani kwa sababu tumesikia, labda nitaombewa nitapata uponyaji, au labda wao watanisaidia, au labda wao wana kitu. Au wazazi wengi wanaanza kwenda kanisani kwa sababu wanataka, oh, nataka watoto wangu wawe wazuri, kwa hiyo nitawapeleka kanisani, labda mwalimu pale kanisani atawafundisha kuwa watoto bora. Tunaenda kuchukua kutoka Mungu, lakini lazima tukomaa. Lazima tusibaki pale kama tunatazama tu mikono yake. Tunaweza kupokea nini kutoka wewe Mungu? Tukomaa, tuwe watu ambao wanasema, mkono wako ni nzuri, zawadi zako ni nzuri, baraka zako ni nzuri, lakini nakutaka wewe. Nataka kutazama macho yako, kuona moyo wako, kukujua kwa ndani sana, kwa ukaribu. Na kuna mtu mmoja kwenye Biblia ambao alikuwa na moyo huu sana.
Yeye anaitwa Mose au Musa. Unajua historia ya Musa, Mungu alimuinua yeye, alimchagua yeye kufanya kazi kubwa sana. Kipindi kile chini ya mfalme wa Misri, watu Waisraeli wote waliteswa, walikuwa watumwa. Na Mungu alimuinua Musa kwa kuenda pale kumtazama yule mfalme na kusema, waache watu wangu wawe huru, watoke hapa. Na Mungu, ukikumbuka, Mungu alifanya kazi kubwa sana kupitia Musa. Kazi kubwa sana, miujiza mengi sana. Hata mpaka Musa alipiga bahari na fimbo yake, na bahari imepasuka mbele yake. Mambo haya ni mambo ambayo kila mtumishi anatamani sana, kutumika na Mungu kwenye miujiza. Amen. Kuleta mabadiliko kwenye nchi, kuweka watu huru, si ndio? Na Mungu alifanya mambo mengi sana kupitia Musa. Alimuinua, alimweka yeye kama kiongozi kikuu juu ya watu mamilioni wa Israeli. Lakini kwa Musa mambo haya hayajatosha. Alisema, mambo haya ni mazuri, pesa nzuri sawa, maarufu ni nzuri, maarifa ni nzuri, umaarufu, asante. Umaarufu ni nzuri sana. Kusimama mbele za watu, kuheshimiwa na watu ni nzuri sana. Kutenda miujiza ni nzuri sana. Lakini Mungu, kuna kitu kingine zaidi ya mambo nataka. Na tuangalie moyo wa Mose kwenye Kutoka 33 tunapata kuona mstari wa 12. Hapa Mungu, Waisraeli walikuwa watu wenye kiburi na wenye mioyo mbaya sana. Kwa hiyo Mungu alisema, mimi sitoenda pamoja na sisi, nitatuma malaika ambao ataenda mbele yenu. Na yule malaika sasa atawatangulia kwenye nchi ya ahadi na atafukuza maadui yenu yote. Na mtapata pale utajiri, mtapata pale kupumzika, mtapata nchi nzuri sana. Umeona? Mungu sasa alimwambia Musa, nitakupa kila kitu. Nchi ya ahadi iko mbele zako. Nitatuma malaika mbele yako ambao watashinda adui yako zote, na utatawala pale, utakuwa mtajiri. Lakini Musa alisema nini? Tuanze kusoma Kutoka 33 mstari wa 12. Mose akamwambia Bwana, umekuwa ukiniambia ongoza watu hawa, lakini hujanifahamisha ni nani utakayemtuma pamoja nami. Umesema ninakujua wewe kwa jina lako, na wewe umepata kibali mbele zangu. Ikiwa umependezwa nami, nifundishe njia zako, ili nipate kukujua nami nizidi kupata kibali mbele zako. Kumbuka kuwa taifa hili ni watu wako. Anamwomba Mungu nini? Anasema nataka kukujua, nifundishe njia zako za ndani, nijue moyo wako. Alafu mstari wa 14 Bwana akajibu, uso wangu utakwenda pamoja nawe, nami nitakupa raha. Pale Mungu alipoona moyo wa Musa amebadilika, akasema sawa, sio malaika, mimi nitaenda na nyinyi. Alafu sikiliza Musa akamwambia, kama uso wako hauendi pamoja nasi, usituondoe hapa. Mtu yeyote atajuaje kuwa mimi pamoja na watu wako tumepata kibali mbele zako usipokwenda pamoja nasi? Bwana Yesu asifiwe. Unaona moyo wa Musa? Mungu alimpa ahadi, nitakupa nchi nzuri sana, nitashinda adui zako zote, utakuwa tajiri, kiongozi, miujiza, baraka, kila kitu nitakupa. Lakini Musa alisema hapana, bora nife hapa kwenye jangwani, bora utuache hapa kuliko kututuma na kutuenda na sisi. Kama uso wako huendi pamoja na sisi, hata sitaki nchi ya ahadi. Amen. Na inaendelea hivi, mstari wa 17, Bwana akamwambia Mose, nitakufanyia jambo lile uliloomba, kwa sababu ninapendezwa nawe, nami ninakujua kwa jina lako.
Unajua nini kinampendeza Mungu? Hiyo moyo wa kumjua, wa kuwa naye. Nataka uso wako kuliko mambo yote nyingine. Mstari wa 18. Kisha Mose akasema, basi nionyeshe utukufu wako. Hata hii haitoshi. Haitoshi kwa uso wako tu kuja pamoja na sisi. Anasema sasa nionyeshe utukufu wako. Ndipo Bwana akasema, nitapitisha wema wangu wote mbele yako, nami nitalitangaza jina langu Bwana mbele yako ya uso wako, jina langu Yawe mbele ya uso wako. Nitamrehemu yeye nimrehemuye, na pia nitamhurumia yeye nimhurumiaye. Lakini Mungu akasema, hutaweza kuona uso wangu, kwa kuwa hakuna mtu yeyote awezaye kuniona akaishi. Kisha Bwana akasema, kuna mahali karibu nami ambapo unaweza kusimama juu ya mwamba. Utukufu wangu unapopita, nitakuweka gengeni kwenye mwamba na kukufunika kwa mkono wangu mpaka nitakapokwisha kupita. Kisha nitaondoa mkono wangu na wewe utaona mgongo wangu, lakini kamwe uso wangu hautaonekana. Amen. Kwa Musa alikuwa na hiyo moyo, nataka uso wako, utukufu wako kuliko mambo mengine yote. Na Mungu alimjibu. Alimleta mlimani, alishuka na utukufu wake. Na Musa kwa siku 40 na usiku 40 alikaa pale mlimani katika uwepo wa Mungu bila kula, bila kunywa. Ilikuwa miujiza kabisa. Aliishi tu katika uwepo wake Mungu, ilimpa uhai. Hakuhitaji hata kunywa. Kwa siku 40 alimuona utukufu wa Mungu, alimsikiliza yeye, aliandika sheria yake na maneno yake. Haleluya. Hii sasa ni uchaguzi wako. Hapa tupo kwa siku 90. Oh, haleluya. Musa alipata siku 40, wewe unapata siku 90 mlimani. Amen. Ni uchaguzi wako. Utapita hiyo siku 90 vipi? Kama kawaida tu, kidogo unasoma, kidogo anapokea, kidogo. Au je, utakuwa na moyo safi hii ya kimusa akusema nataka wewe. Umetenga sasa miezi 3 kwa mafunzo kwa kumuona yeye. Ni Mungu yuko tayari kujidhihirisha. Inategemea hamu yako na moyo wako. Kwa hiyo je, unayo moyo hii wa Musa? Na tukiendelea kusoma tunaona Musa alibadilishwa kupitia kukaa katika uwepo wa Mungu. Kutoka 34 kuanzia mstari wa 29. Hadithi inaendelea. Kutoka 34:19 inasema, mzaliwa wa kwanza wa kila tumbo ni subiri. Nafikiri nilikosa pale. Ni 20, samahani. Ndio. Okay, 29, samahani, niliandika 19. Mstari wa 29. Mose alipoteremka kutoka mlima wa Sinai, amekaa pale siku 40. Alipoteremka kutoka mlima wa Sinai akiwa na vile vibao viwili vya ushuhuda mikononi mwake, hakujua ya kuwa uso wake ulikuwa uking'aa kwa sababu alikuwa amezungumza na Bwana. Nakwambia wewe ukizungumza na Bwana huwezi kubaki bila kubadilishwa. Utabadilishwa. Aroni na Waisraeli wote walipomwona Mose kuwa uso wake unang'aa, waliogopa kumkaribia. Lakini Mose akawaita. Kwa hiyo Aroni na viongozi wote wa jumuiya wakarudi, naye akazungumza nao. Baadaye Waisraeli wote wakamkaribia, na yeye akawapa amri zote Bwana alizompa katika mlima wa Sinai. Mose alipomaliza kuzungumza nao, akaweka utaji kwenye uso wake. Lakini kila wakati Mose alipoingia mbele za Bwana kuzungumza naye, aliondoa ule utaji mpaka alipotoka nje. Na yeye alipotoka nje, na kuwaambia Waisraeli lile ambalo ameagizwa, waliona kuwa uso wake unang'aa. Kisha Mose angeliweka tena utaji juu ya uso wake mpaka alipokwenda kuzungumza na Bwana. Amen. Hii ni maisha nzuri sana. Kila siku kwenda kukutana na Mungu, kuzungumza naye uso kwa uso mpaka uso wako unang'aa, halafu kutoka na kusema maneno ya Mungu. Lakini halafu anaweka utaji juu ya uso wake. Hii ilikuwa tena na tena na tena. Na wakumbusha mstari wetu wa msingi. Nasi sote, sio Musa tu. Sema nasi sote. Tukiwa na nyuso zisizotiwa utaji, tunadhihirisha utukufu wa Bwana kama kwenye kioo, na sisi tunabadilishwa ili tufanane naye toka utukufu hadi utukufu mkuu zaidi utokao kwa Bwana ambaye ndiye Roho. Haleluya. Kwa hiyo hii hatua ya kwanza, je, una moyo ule ambao ni safi, ambao unamtaka yeye? Jambo la pili sasa, lazima uondoe utaji. Uondoe utaji. Sasa hiyo utaji ni nini? So tunajua sasa, tunaongea mambo ya kiroho. Tunaongea kuhusu kumuona Mungu sio kwa macho ya mwili, la kiroho. Na tunaongea kuhusu utaji sio ya kimwili lakini ya kiroho ambayo inafunika mioyo yetu. Tuangalie mistari yetu pale kwenye Wakorintho wa pili mlango wa 3. Hiyo utaji ni nini? Wakorintho wa pili mlango wa 3 mstari wa 12 mpaka 17. Inasema hivi: kwa hiyo kwa kuwa tunalo tumaini hili, tuna ujasiri sana. Sisi si kama Mose ambaye ilimpasa kuweka utaji ili kufunika uso wake ili Waisraeli wasiuone ule mng'ao uliokuwa juu yake hadi ulipofifia na hatimaye kutoweka. Unaona kwa nini Musa aliweka utaji? Anaficha nini? Anaficha uso ili Waisraeli wasione kwamba hiyo nuru inafifia na inatoweka, mpaka arudi tena. Alafu anatoka kutoka uwepo wa Mungu, anang'aa, alafu anaweka utaji kwa sababu inaanza kufifia ule nuru. Anasema sisi si kama huyu. Tuendelee. Mstari wa 14. Lakini akili zao zilipumbazwa, kwa maana mpaka leo utaji ule ule hufunika wakati agano la kale linasomwa. Huu utaji haujaondolewa, kwa maana ni katika Kristo peke yake unaondolewa. Hata leo sheria ya Mose inaposomwa, utaji hufunika mioyo yao. Lakini wakati wowote mtu anapomgeukia Bwana, utaji unaondolewa. Basi Bwana ndiye Roho, mahali alipo Roho wa Bwana hapo pana uhuru. Haleluya. Kwa hiyo utaji sasa inasema hawa Waisraeli wa kisasa, hii ni sasa Agano Jipya, Paulo anaongea katika kwa Wakorintho. Anasema hata sasa sheria ikisomwa, vitabu ya Torati vikisoma, watu hawaelewi kwa sababu bado utaji upo. Hiyo utaji ni ule mfumo wa kisheria, ule mfumo wa zamani, ule mfumo wa adhibu na hukumu. Hiyo utaji ni ile hofu ya kuadhibiwa, hofu ya hukumu. Hiyo utaji ni hatia. Hiyo utaji ni aibu ya kisheria ya Agano la Kale. Agano la Kale tunajua kuna sheria tu. Ukikosa unakufa. Ukikosa unaadhibiwa. Hakuna neema. Na hiyo utaji watu wanaweka kwa ajili ya kujificha kutoka kwa Mungu. Wanaweka kwa sababu ya hofu, kwa sababu ya hatia, kwa sababu ya Ya aibu. Wanasema, sitaki kumkaribia Mungu, sitaki Mungu anione. Ni vile vile kama Adamu na Hawa pale pale mwanzoni. Nakumbuka walikuwa uchi, walitembea na Mungu katika bustani wa Eden, walikuwa karibu na uso wake, lakini walipotenda dhambi, nini ikaingia? Kifo na aibu. Na moja kwa moja aibu iliingia, walisema, niko uchi. Halafu walifanya nini? Waliweka utaji. Walijifunga katika mavazi ya majani. Walijificha kutoka kwa Mungu. Na Mungu alipokuja alisema, njoo, njoo, tazama uso wangu, njoo karibu na mimi. Walisema, tunaogopa, tumejificha. Halafu hata wakati wanaposimama mbele za Mungu hawajamgeukia Mungu. Wanakaa hivi. Mungu anamuuliza, Adamu ulifanya nini? Anasema, Hawa. Hawa alinipa matunda. Anasema, Hawa ulifanya nini? Yule nyoka, yule nyoka. Hakuna kumtazama Mungu. Kwenye roho, kwenye moyo wamejificha kutoka kwa Mungu. Hii ni ile aibu ya hukumu ya dhambi ambayo ikaingia. Hiyo utaji ni kila dhambi, kila hofu, kila uongo, kila kutosamehe, kila hofu ya hukumu ni ule utaji. Na sio tu inatugawa na Mungu ili sio tu inatuficha kwa Mungu, kwa sababu Mungu anatuona saa zote. Huwezi kujificha mbele za Mungu. Lakini ukiweka utaji, sio kama umejificha, umejipofesha. Umejisababisha wewe sasa usimuone Mungu, usione utukufu wake. Unajua utukufu wake umeijaa dunia. Utukufu wake upo sehemu zote. Mungu hayuko mbali. Lakini watu wote duniani wanatembea na utaji. Hawamuoni utukufu wa Mungu kwa sababu ya hiyo hatia na hiyo hofu ya hukumu. Amen. Na Biblia inasema nini? Hii inaondolewa lini? Tulisoma sasa hivi. Tukimgeukia Kristo. Ni kupitia Kristo tu unaondolewa. Kwa hiyo sasa unawezaje kuiondolea? Kwa kumgeukia Yesu. Maana yake nini? Kutubu. Unatazama hapa, unaangalia hapa, unafanya hivi, unaishi katika giza, unajificha. Halafu unasema hapana, sitojificha tena. Nitarudi kwake, nitamtazama yeye. Na moja kwa moja ukimtazama yeye, ukirudi kwake, yeye sasa anaanza kuendelea. Kidogo kidogo anaondelea, anaondoa mpaka wewe sasa unaanza kumuona yeye sehemu zote. Na wewe pia pamoja na malaika utaimba, utasema tukufu, mtukufu, utakatifu, mtakatifu, mtakatifu, dunia kote kimejaa na utukufu wako. Amen. Hawa malaika hawajafichwa, hawana utaji, wanaona utukufu wa Mungu sehemu zote. Kwa hiyo tumgeukie yule Mungu ambaye anaweza kutuweka huru. Ni Injili tu, habari njema ya Kristo ambayo inaweza kuiondoa. Kwa sababu habari njema inasema kupitia Kristo, inasema nini? Inanena umesamehewa, umepokelewa, umefanywa mwana wa Mungu, umesamehewa, umesafishwa. Na tukipata ufunuo wa Kristo ndani yetu, tukipata ufunuo wa ile kazi ambayo Yesu amemaliza, sasa aibu inaondolewa. Na kuna mstari kwenye Waebrania 4:16 inasema, basi na tukikaribie kiti cha rehema kwa ujasiri. Mtu mwenye utaji hana ujasiri. Lakini yule mtu ambaye ana ufunuo wa Injili na wa Yesu na ametubu, sasa yule anaweza kuwa na ujasiri kabisa. Tukikaribia kiti cha rehema kwa ujasiri, ili tupewe rehema na kupata neema ya kutusaidia wakati wa mahitaji. Amen. Na kuna mstari mwingine inasema, Waebrania 10 inasema, kwa hiyo ndugu zangu, kwa kuwa tunao ujasiri wa kupaingia patakatifu pa patakatifu kwa damu ya Yesu. Haleluya. Tukipata ufunuo wa damu ya Yesu, tukipata ufunuo wa Injili wa Yesu, kama yeye ameshaondoa dhambi zetu zote, ametusamehe, ametufanya mwana wake. Sasa huo utaji unaweza kuondolewa. Unaweza kama tulivyofanya kwenye muda wa kuabudu, tunaweza kumcheka shetani. Hakuna hukumu tena, inasamehewa.
Huwezi kunishtaki. Umeona? Na unaweza kuwa na ujasiri kumkaribia Mungu. Sababu shetani anataka uwe na aibu. Shetani anataka wewe uwe na hofu. Shetani anataka wewe ufikiri kwamba nikija kwa Mungu atanipiga, atani adhibu. Lakini ukweli ni huu. Tukija kwake kuna rehema tupu. Kuna msamaha tu. Mungu hana jibu nyingine kwa dhambi na yule mtu ambaye anatubu isipokuwa ni kusamehe. Amen. So Yesu amehukumiwa badala sisi. Amechukua dhambi zetu zote. Na sasa tunaweza kumtazama Yesu, tunaweza kumtazama Mungu. Amen. Kwa hiyo tusimame katika ukweli. So ukweli unaweka huru. Tukiwa na ukweli wa Injili, hatutakuwa na utaji tena. Tutakuwa huru kumgeukia yeye na kumtazama yeye na kumkaribia yeye kwa ujasiri. Amen. Kwa mstari wa hatua ya pili ni kuondoa utaji. Sasa hatua ya tatu ni nini? Tayari una moyo wa kumtaka yeye. Tayari utaji umeondolewa, una ufunuo wa Kristo ndani yako na usafi wako ndani ya Kristo. Hauna hatia tena, hauna aibu tena. Unamtazama yeye. Sasa kazi yako ambayo imebaki ni nini? Nitakwambia ni rahisi sana. Ni kumruhusu yeye afanye kazi yake ndani yako na kupitia wewe. Biblia anasema sisi ni yeye ni mzabibu na sisi ni matawi. Tukijiunganisha tu, yeye sasa uzima wake kupitia sisi ataanza kudhihirisha, ataanza kuzaa matunda. Amen. Kama tuna moyo wa kumtaka yeye tu na tumeondoa utaji na uongo zote za shetani, sasa kazi yetu ni rahisi sana. Ni kumfurahia yeye tu, ni kumtazama yeye tu, ni kumwabudu yeye tu, ni kufurahi tu katika uwepo wake. Na yeye moja kwa moja atakubadilisha tu. Unakumbuka tulisoma Musa aliposhuka chini, aliposhuka kwenye mlima, Biblia inasema yeye hakujua kwamba uso wake unang'aa. Kwa nini? Musa hakwenda pale juu, anaenda okay, naenda mlimani ili sasa nijitahidi sana kujibadilisha. Hakwenda mlimani, okay, sasa naenda kufunga na kujitahidi sana na kujipiga mpaka nimebadilishwa. Hapana, alienda tu, nakutaka wewe Mungu, uko wapi? Uko mlimani, sawa, nakuja mlimani. Hakuna chakula pale, hakuna chochote, hamna shida, nakutaka wewe tu. Alafu anamtazama tu Mungu, anamsikiliza yeye. Hajui kwamba amebadilika. Mabadiliko imetoka tu. Unajua sisi Wakristo mara nyingi tunasema, wewe umeokoka na bado unafanya hivi. Jitahidi zaidi. Na ufunge zaidi. Tunaweka ile kama mzigo juu ya mtu wa kujibadilisha. Mimi nitakwambia huwezi kujibadilisha. Haleluya. Habari njema sana hii. Uwe na unyenyekevu kupokea hii. Huwezi kujibadilisha. Huwezi kujitakasa. Huwezi kujibadilisha. Amen. Hii sio kazi yako. Hii ni kazi yake. Kazi yako ni nini? Kumtamani yeye na kuondoa utaji, kumwamini yeye akisema chochote na kumgeukia yeye, kuishi maisha ya kutubu. Saa zote ukianguka kidogo kwenye dhambi, unatubu. Kwa nini unatubu? Kwa nini unasafisha moyo wako? Kwa sababu unamtaka yeye. Unataka kumuona yeye. Maana yake kazi yako tu ni kumpenda yeye na kumtafuta yeye. Na kazi yote nyingine kukubadilisha, kubadilisha familia yako, kuleta utukufu wake kwenye dunia, itatokea moja kwa moja tu bila kujitahidi. Tawi ya mzabibu haihitaji kujitahidi kuzaa tunda. Hapana, inatulia tu ndani ya uwepo, alafu inazaa. Amen. Na tukiunganishwa na Kristo, tunamtazama yeye kama Musa, tukikaa tu katika uwepo wake, mabadiliko inatokea moja kwa moja bila kujitahidi. Habari njema sana hii. Kwa hiyo kuna hatua tatu tu. Usimruhusu mtu yeyote aongeze hatua nyingine. Ndio, lakini pia unahitaji kuenda na kufanya hii na hii na hii. Lakini pia unahitaji Funga siku 40 au 5 ili sasa lakini mambo haya yote sio kama sheria juu yetu, tunafanya kwa sababu ya upendo. Tukimpenda yeye unajua kuna kufunga ni nzuri sana. Yesu alisema utafunga, ni nzuri kufunga. Lakini ukifunga kwa sababu ya sheria ili kujibadilisha katika nguvu zako, unapoteza muda. Ukifunga kwa sababu ya upendo, kwa sababu nakutaka wewe, nakujali wewe zaidi ya chakula, nataka kukuona. Kwa hiyo hata chakula nitaweka pembeni ili niwe na wewe saa zote. Sasa hii inaleta matunda. Amen. Na Musa alimruhusu Mungu ambadilisha. Alimtazama, alikaa naye na yeye alibadilika. Angalia, Musa sio tu uso wake imeng'aa, pia moyo wake, nafsi yake imebadilika. Baadaye kwenye Mahesabu imeandikwa kwamba Mungu anasema hivi. Mungu alisema Mose ni mnyenyekevu kushinda watu wote wengine duniani. Amebadilishwa kabisa. Kwa nini? Kwa sababu alikaa katika moto wa Mungu, alikaa katika uwepo wake. Nafsi yake imebadilika kabisa. Alifanya unyenyekevu kabisa. Lakini sio hii tu, mwili wake umebadilika. Umesoma hadithi ya Musa. Aliishi mpaka umri wa 120. Na katika umri wa 120 bado alikuwa na nguvu ya kijana, bado alikuwa na macho ya kijana, anaona kabisa, ana nguvu kabisa. Unajua na Musa kwa sababu alikuwa na Mungu, alijaa kabisa na uzima wake, hakuwa na uwezo kufa. Umefahamu? Aliishi zaidi kuliko watu wote. Hana uwezo kufa. Alikufa tu kwa sababu Mungu, kwa sababu kuna sehemu alikosa na Mungu alisema kwa hiyo hautaingia kwenye nchi ya ahadi. Mungu alihitaji kumpeleka juu ya mlima na kumchukua, kumua, kwa sababu peke yeye angeendelea kuishi tu. Umefahamu? Kwa sababu kifo imeharibika ndani yake, hakuwa na kifo ndani yake kwa sababu ya uwepo wa Mungu. Haleluya. Kwa umri wa 120 anapanda juu ya mlima ili sasa aone mara ya mwisho ile nchi ya ahadi, halafu Mungu anamchukua. Amen. Amebadilika kabisa, mwili, nafsi, moyo, kila kitu kimebadilika kwa sababu ya kumtazama Mungu na kukaa naye. Amen. Kwa hiyo sasa wewe pia unataka jambo hili? Unataka kuwa na mahusiano kama Musa alivyokuwa na Mungu? Unataka kumuona yeye uso kwa uso, nena naye ana kwa ana? Unataka kukaa katika uwepo wake na kumjua sana? Unataka jambo hili? Unataka ile ile ambayo Musa alikuwa navyo? Sema ndio kama ni hivyo.
Ndio.
Lakini sikiliza, hapa kuna siri na jambo la kukushangaza sana. Hii ni siri ya Injili. Wewe, Wakristo wote wangesema, mimi pia nataka ile ambayo Musa alikuwa navyo. Si ndio? Sasa inapita kwenye utukufu ile uzoefu wetu. Lakini Biblia inasema sisi tunayo kitu kizuri zaidi katika Injili. Tusome Wakorintho wa pili, turudi pale pale kwenye mstari wetu, Wakorintho wa pili mstari wa 3. Wakorintho wa pili sura ya 3 mstari wa 7 mpaka 11. Umefahamu siri hii? Katika Kristo wewe unayo kitu kizuri zaidi, yenye utukufu zaidi kuliko Musa. Mstari wa 7 inasema, basi ikiwa ile huduma iliyoleta mauti, maana yake ile huduma ya Musa ya sheria iliyoandikwa kwa herufi juu ya jiwe ilikuja kwa utukufu. Sawa, umefahamu? Kwa inatupa picha sheria imekuja juu ya jiwe, na hii inasema iliyoleta mauti. So sheria imeleta mauti tu. Kwa inasema basi ikiwa ile huduma iliyoleta mauti iliyoandikwa kwa herufi juu ya jiwe ilikuja kwa utukufu, Hata Waisraeli wakawa hawawezi kuutazama uso wa Mose kwa sababu ya ule utukufu wake, ingiwa ulikuwa ni wa kufifia. Je, huduma ya Roho haitakuwa na utukufu zaidi? Kwa wewe unafikiri huduma ya Musa ilikuwa na utukufu? Nasema kuna huduma mpya ya Roho ambayo ina utukufu zaidi. Sikiliza mstari wa 9 inasema, ikiwa huduma ile inayowahukumu wanadamu ina utukufu, maana yake sheria kama ina utukufu, je, ile huduma iletayo haki haitakuwa na utukufu zaidi? Yesu ameleta haki. Huduma ya Roho imeleta haki. Kwa maana kile kilichokuwa na utukufu sasa hakina utukufu ukilinganisha na huu utukufu unaozidi wa agano jipya. Ikiwa kile kilichokuwa kinafifia kilikuja kwa utukufu, je, si zaidi utukufu wa kile kinachodumu? Haleluya. Musa alificha uso wake kwa sababu ile utukufu inafifia. Lakini sisi tumepewa utukufu ambao inadumu. Inasema, inalinganisha sasa agano la kale ya sheria na agano jipya ambao sisi tunayo ndani ya Kristo. Kwa maana kile kilichokuwa na utukufu sasa hakina utukufu ukilinganisha na huu utukufu unaozidi wa agano jipya. Maana yake nini? Wewe ukitoka sasa ni usiku. Ukitoka unatazama juu, unaona mwezi, si ndio? Mwezi una utukufu, inang'aa. Unasema wow, inapendeza sana. Lakini subiri masaa 10, jua likikuja, utaona mwezi haupo tena. Utukufu wa mwezi inapotea kabisa. Kwa nini? Kwa sababu mwezi haupo. Hapana, bado upo. Lakini kwa sababu kitu kingine kimekuja ambao kina utukufu zaidi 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 mno. Huwezi kulinganisha mwezi na jua. Jua likichomoza, asante. Jua likichomoza, hata mwezi huwezi kuona, utukufu wake unapotea, unaonekana kama hauna utukufu kabisa, kwa sababu kitu kingine imekuja. Na hiyo ni siri ya agano jipya, kwamba ndani ya Kristo tunalo kitu cha utukufu zaidi mno kuliko ile ya sheria. Tumealikwa katika mahusiano wa karibu zaidi na kuliko Musa. Tumealikwa katika jambo la utukufu zaidi kuliko Musa. Haleluya. Kwa hilo ni ile agano jipya, ni ile siri ambayo tutaenda kujifunza kwenye mafunzo haya. Kwa hiyo sasa hii ni maaliko. Mungu ametualika katika utukufu wake. Hakubakisha jambo lolote nyuma. Alitupa kila kitu ndani ya Kristo. Kwa hiyo sasa ni juu yetu kumtafuta yeye, kuondoa kila uongo, kwa sababu shetani anataka kuweka utaji ili tusimuone yeye. Wakristo wengi wanatembea na utaji, hawaelewi utukufu wa agano ambao wanao. Hawaelewi kwamba wana access, wanaweza kuenda kwa Mungu kwa ujasiri, kuongea naye uso kwa uso. Hawaelewi kwamba Mungu yuko tayari kuleta mbinguni chini na kuingiza ndani ya mtu mpaka yule mtu anabadilishwa. Haleluya. Lakini sisi tutakuwa wale watu ambao kama Musa tunaenda juu ya mlimani, tunamtafuta Mungu mpaka tunamwona, na moja kwa moja tutabadilishwa. Amen. Kwa tusome tena ila mstari wa msingi wa Korintho wa pili 3:18 inasema, nasi sote tukiwa na nyuso zisizotiwa utaji tunadhihirisha utukufu wa Bwana kama kwenye kioo, nasi tunabadilishwa ili tufanane naye toka utukufu hadi utukufu mkuu zaidi utokao kwa Bwana ambaye ndiye Roho. Bwana ni Roho. Labda haonekani sasa kwa macho ya kawaida, lakini tupo katika agano jipya, agano nzuri sana. Ametupokea, ametufanya mwana wake, na yeye yupo mahali hapa. Utukufu wake umejaa dunia mzima na chumba hichi. Sasa ni juu yetu kumtaka yeye sana, kumpenda yeye sana, kusema Kama wewe huendi na mimi, kama uso wako huendi na mimi, basi nife hapa hapa. Sitaki huduma, sitaki kuonekana mbele za watu, sitaki kuimba mbele za watu na kuhubiri mbele za watu wengi kama uso wako haupo katika maisha yangu, kama ukaribu haupo. Halafu kushinda kila uongo wa kishetani, kuondoa ule utaji wa sheria, kuondoa kila aibu na kila kitu ambayo inatuzuia, inakuja kupitia sisi na Mungu, kuondoa utaji ili sasa tumuone yeye vizuri zaidi. Naamini na natabiri kwenye mafunzo haya tutamwona utukufu wake, utamwona utukufu wake kwa namna na juu zaidi. Na lengo lako, amen, lengo lako haitakuwa huduma. Lengo lako haitakuwa kama okay, nikitoka hapa sasa nitaenda kujenga huduma kubwa. Lengo lako itakuwa nataka kumuona yeye tu. Alafu nyinyi nyote mtatoka hapa mtabadilisha dunia juu chini. Mtabadilisha familia yenu, mtabadilisha kila kijiji ambao mnaingia. Hata bila kujua, utaongea na mtu na hata hujui kama unang'aa na umembadilisha. Kwa sababu wewe unamtazama tu Mungu na unapenda tu watu. Amen. Lakini yeye atafanya kazi ndani yako kupitia wewe. Katika mafunzo haya tutamwona utukufu wake. Wewe utamwona utukufu wake kwa kiasi ambacho unataka. Kama una kiu kubwa, utaona utukufu wake sana. Kama kiu yako ni ndogo, utaona utukufu wake kidogo tu. Amen.
Amen.
Na pia kwenye mafunzo haya tutapata, tuna wanafunzi walimu wengi sana wazuri ambao watakuja kwenye darasa, watashika utaji, kila utaji wataondoa ili sasa upate kumuona Mungu zaidi na zaidi. Amen. Bwana Yesu atukuzwe. Haleluya.